Yes, what's up, mambo vipi? Mimi ni Faustin kutoka hapa BIN K TV. Kuna alama nyekundu hapo, hiyo ni sehemu ya kusubscribe, ni eneo ambalo ukibonyeza utapata access ya kuwa wa kwanza next time tunapoweka taarifa yoyote kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Lakini pia kuna uwanja wa comments, unaweza ukazungumza vile ambavyo unajisikia kutokana na kile tunachozungumza, lakini pia unapotuona BIN K TV, unavyojisikia kuhusu sisi, lakini pia kwa taarifa ambazo tunazopost unaweza ukatuambia kwamba bana BIN K TV, hongereni, mnafanya kazi nzuri. BIN K TV kwa ujumbe mlosema, mimi sijawaafika so. So sasa hivi niko na story ya mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, Bwana Asake, au sio? Mmoja wa wasanii ambao huwa umelinganishwa sana na msanii Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. So far watu wanalinganisha kutokana na muonekano, lakini sometimes kazi ambazo zinafanyika. Sasa hivi Asake anatarajia kufanya show yake London kwenye mmoja ya ukumbi ambao ni mkubwa sana. Kuna ukumbi ambao unaweza kuchukua watu takribani 20,000. Watu 20,000 ni wengi sana. Kwa Asake ameposti kwenye page yake ya Instagram na kuonesha kwamba tickets ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya usiku huo zote ziko sold out. Mind you, hizo tickets zinachukua watu 20,000. Kwa hiyo jumla ya watu 20,000 wameshakata tickets na watakuwepo kwenye usiku wa show hiyo ya Asake. I mean Asake. So watu wengi wameona, I mean, inaonyesha kukubalika kwa Asake kwa mashabiki zake, so kwamba mashabiki wamepokea show yake ambayo ameiandaa na they are ready to go kwa ajili ya hiyo show. So amepost kwenye Instagram yake akaonyesha venye he's ready to show up kwa ajili ya hiyo show, lakini pia anaonyesha appreciation kwamba yuko excited kwa watu kuonyesha mwamko kama huo. So kwa hapa Tanzania unahisi msanii gani ambaye anaweza akaandaa show ya kuweza kupokea watu takriban 20,000 alafu ticket ziwe sold out as soon as possible baada ya event kutangazwa? Tuambie ni msanii gani unaweza kumuona? Ni Harmonize, Marioo, Alikiba, Diamond Platnumz, Jay Melody, Billnass, Nenga, eh? Au nani ambaye unaweza kumfahamu wewe kwa akili zako?